Heshima yako mtukufu.
Nimeipokea. Mtabiri, mbona unakuja una hema? Kulikoni?
Mtukufu wangu, kuna jini linaua watu sana.
Jini?
Ndio.
Wewe ulijuaje kama jini linaua?
Mimi najua kwa sababu mimi nina maono makubwa sana tena marefu sana, na kuna siku nilikwambia, ipo siku itakuja kutokea tatizo kubwa sana kwenye himaya yako, na hii ndio laana ambayo mimi nilikwambia.
Ninaweza kwenda kuona kushuhudia jini anavyoua watu?
Taratibu mtukufu wangu.
Mtabiri, nataka nikaone.
Nisikilize taratibu, usiwe na wasiwasi. Mimi hili swala nitalifanyia kazi, ikiwa kama mimi ni mtabiri ambao mimi naamini.
Naomba unisamehe. Mimi ni mtu wa himaya hii, na pia mimi ni mlinzi na mtoto wa mlinzi mkuu wa hiyo himaya zote. Sema chochote, mimi nitafanya. Kama unataka nikupeleke kwa chifu, nitakupeleka. Usiniue.
Hawa, kwa mazingira ambayo nimekutoa, nahisi 100% wewe unajua nani anayehusika katika haya mauaji. Naomba uniambie ukweli, ni kiumbe gani ambacho kinachofanya mauaji katika himaya hii?
Hapana, itakuwa labda ni mnyama tu mkali, na wala hakuna kitu chingine chochote, na wala si jini, kwa sababu jini akiua huwa ananyonya damu kabisa.
Hawa, kweli? Sawa. Ina maana mtabiri aliongea uongo mbele ya chifu? Kumbe anayesababisha mauaji ni mnyama mkali na wala si jini.
Tusiamini 100%, Na wewe hatujui chochote.
Sawa, twende nyumbani.
Mputo, ina maana bado unawaza tu mambo ya mchana? Mimi nilishakwambia, yaani hicho wala hata sio kiumbe labda kusema ni jini. Huyu atakuwa tu ni mnyama mkali.
Hawa, kama ni mnyama, kwa nini askari wa chifu ashinda kumdhibiti mpaka anafikia kuua watu wa himaya hii?
Atakuwa baada ya kuzuru watu anakimbilia kwenye mapango yake, ndio maana labda wanashindwa kumuona. Ila kesho kuna kitu nilikuwa naweza tukamshauri chifu.
Wazo ni wazo tu, iwe refu iwe fupi, ila kikubwa usiwaze ujinga.
Unadhani ni wazo baya kumwamini Mputo aniletee kuku wa kunitibu?
Hapana, sina maana hiyo. Hii ni baada ya kukuona wewe una msongo wa mawazo. Vipi baada wewe ya kuoga dawa unaota ndoto mbaya?
Ndio naota. Namuona Mputo akiwa juu ya farasi mweupe, akiwa amembeba binti aliyojifunika sura. Kibeko, upo sawa?
Ndio, niko sawa.